Bana, okay, turudi kidogo. Hii instrumental ngoma ya Whoop ambayo tumetoka kuisikiliza sasa hivi. Mwanzo unasema kabisa kwamba mdundo ulifaa umuhusu marehemu Kantai bana, RIP kwa mshikaji bana.
Unajua Jomino alikuwa known for hip hop.
Ehe.
Jomino ndo aliproduce kina Jamani, bado si tuko hizo beat akina STL, akina Kantai, beat zao za kwanza zile.
Ehe. Ehe. Mhm.
Na ilikuwa mostly DNA. DNA unajua ni producer pia.
I say.
Alikuwa anapiga hizo ma hip hop na Steve. Then right about your time niliingia ndo walikuwa na experiment on this new sound na ilikuwa Banjuka.
Mhm.
Then Tichi ika happen tu kwa ya pili na ikapiga hiyo stamp ya that type of sound.
Ehe.
So Kantai alipewa hiyo beat ya Kapu. Sawa, alikuwa anataka si obvious tapea msanii wako mkali kwanza. Steve kuchezea Kantai hiyo beat, Kantai akasema zi.
Ehe.
Ilikuwa ngoma yake nyingine inaitwa Welcome Home.
Ehe.
Niliambiwa mmetoka mbali, well karibu mtaani, shika maji.
Ehe. Ehe.
Hiyo kitu sasa, hiyo kitu ya Whoop ilikuwa inaingia kinyamaza. Sasa mimi nilikuwa naona ina sound noma, lakini yeye anasema juu tu hiyo beat nikapuka jozi.
Mhm.
So akatengenezewa hip hop.
Ehe.
Mimi nikaambia Steve niko na ngoma, nipe hiyo beat. Na hiyo night nikarecord Whoop. Na hivyo ndio Whoop ikakuwa. Sasa Whoop nilikuwa na lyrics from before. Unajua Whoop nilianza kuandika vifani, Whoop nilianza kuandikia Ocha.
Ehe.
Nimekaa hivi kwa hat zile nyumba za matope nini.
Ehe, zile za nyasi zile.
Jua imewaka hakuna watu. Ushaenda Ocha kama hakuna watu. Uko peke yako. Uko peke yako unashindwa huku ni wapi?
Mwalimu wa math anakwambia huku ni wapi?
Sasa nimekaa hivi naangalia nje ya hiyo mlango, naona tu ile dogi imelala tu hapo. Hiyo dogi imelala tu hapo 30 minutes, hata isongi. Haina pressure. Yaani ilikuwa inanisumbua hii dogi iko tu. Sasa kwa hiyo paper actually nilisema nitaposti. Sasa leo vile nimepiga hii interview, nitaenda ni screenshot. Niko na hiyo kitabu niliandikia Whoop mpaka wa leo.
Mhm.
Nipige hiyo jumu hizo vitu zitaja kuwa na thamani siku moja.
Oh yeah, kitabu bado hilo lyric book.
Lyric book yenye iko na Whoop rudia niko nayo.
I say.
Mpaka wa leo. Yaani hizo sasa tunahama. Hizo ni zile vitu zinakuanga pamoja na birth certificate. Yaani zimewekwa ni kama ni vitu fulani yani. But yenyewe zina dhamana. Unajua hizo lyrics later ukiambia say this was the original paper where KENRAZY wrote Whoop.
True, yeah. Ehe, ehe.
So nikachora hiyo dogi.
Mhm.
Sina safiri the next day narudi mtaani kwetu tulikuwa tumefencingi.
Mhm.
Nika imagine sasa venye huyu mbuda ameweka hii mlango kubwa kwa hii kifuli kubwa kwa hii gate.
Ehe.
Nikafikiria tu bado dota wake anaweza kwa hiyo tafuta tu njia ya kuhepa hapa na yeye anaona ameweka kifuli kubwa. So ilikuwa hizo ma thought tu, nikaanza kufikiria na nini gate na ana route ya panya. So hizo lines zinaanza kuniambia
Acha nikukate kidogo. Wakati uko fresh kabisa, uko zone na nini?
Sikuwa zone. By the way, mi zone nimeingia baadaye.
Eh.
Hiyo mi by the way mi nimekuwa mtu mpoa sana bana.
Ehe.
Mi hata siku hizi nawasha baadaye sana bro.
Mm.
Baadaye sana. Yaani mimi nilikuwa tu mse pengine maji kidogo tu yani ile.
Once in a while.
Lakini hiyo time bado niko no wonder unaonaga mimi hata ndio ni perform ama ni record ama ni si waga sihitaji kitu yoyote. Yaani naturally I'm always with the energy and the hype.
Ehe. Ehe.
So after kuchora hiyo route ya panya na kuchora hii dogi chainless.
Mhm. Mhm.
Sasa unaona hizo ushagua zifunguangi chain zinakuaga tu.
Of course zinazunguka tu mbwa koko.
Sasa ndio nikaget verse 1 itakuwa less less less, verse 2 ipanya tutenda nyanya, ndo sasa nikapata na nika favorite chat kwa kamba mtu anasanya na trust wife, kumbe kuna mtu anahanya na lock gate, kumbe ana route ya panya.
Ehe.
Hiyo ndio line ilileta hizi vitu zote, panya route.
I say. Ehe.
So hiyo kitu yote nikiandika ilikuwa cause of that. Alafu unajua kuna kitu kingine watu wajui na Whoop.
Mhm.
Exactly 10 years later nilitoa part 2 ya Whoop. Sijui kama watu walishikanisha. Juu Whoop nilimerhyme na less, sasa nikatoa ngoma inaitwa ile kitu nilirhyme na full.
I say.
Sasa ukisikia verse za ile kitu hiyo sasa utashika leo. Na ile kitu nikicelebrate 10 years nilipigia Steve-O akiwa majuu nikamwambia bro, I'm celebrating my 10th year kwa game, nitumie tu beat, naweza taka kuwa na beat yako tena 10 years later.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm.
Steve alikuwa ameacha kuproduce but alikaa chini akanimekia beat akanitumia cause of how powerful nilimpatia hiyo conversation. So ukisikia ile kitu nasema kama hizi miaka zote bado ndio inaanzanga nitakunyonga na hiyo kamba kama X cordless. Bado kama sasa unaweza niletea mic ya kamba nitakunyonga nayo.
Ehe.
Alafu unasema round hii wife ana wakili, Susuna ana wakili, wife si useless. Kumbuka kwa Whoop nilisema napika home ka wife.
Ilikuwa unakimbia kimbia home kama wife ni useless.
Alafu nikasema naweza ifanya tena, KENRAZY mi ndio the best. Sasa nika switch. Sasa natoka kwa less to full, nikaanza me myself and I, mi niko me full. Juu ya uhai mi niko grateful. Wewe unasema half empty, mi nasema half full. Juu naangalia where I'm going, mi niko hopeful. Na fula anapenda tempo ya dufula. Maji kikam speed yako nawa full. Vile ni Mluya na mbai ya kukufula, nasema akirezi unakuanga wonderful. Sasa tulitoka less tukaenda full. So watu wa kushika ile kitu ilikuwa part 2 ya Hope.
Unajua nikijaribu kuangalia the lyrical power kwa vitu ambavyo unavizungumza, tumetokea less. And of course kipindi hiko KENRAZY bado hujulikani sana, lakini unajulikana. Unajiamini kabisa. Alafu umechukua miaka 10, sasa kila kitu kimekuwa hopeful. Yani ni kufulfill sasa.
Sasa tuko full. Wewe unaangalia half empty, mimi naona half full.
Half full. Lakini mbona wakati unaachia hivyo vitu utupi fursa kujua kwamba hii ni kama continuation, unajua?
Si ndio sasa ibambe sasa mkisikia. Mimi nataka kama wewe ni student na wewe ni fan unafaa ushikanisha hii Rezi ana nini hapa.
Ehe.
But it is more interesting now mtu akisikia hiyo story sahi unarudi kui. Alafu nilikuwa naona sahi ndio moment poa cause hizi information sahi ni do. Hata hii video hii ni video cake, hata YouTube sahi content inalipa. So it's the right time to tell these stories. But mi ngoma zangu always hakuna ngoma haina story fiche.
Au sio?
Zote.
Mimi nakumbuka way back miaka kibao sana wakati naangalia interview yako TV station fulani hapa Kenya. Na moja kati ya kitu ambacho ulikuwa umeulizwa, sijui alikuwa amekuuliza nini, mimi nilikuja nikaipata inaendelea kabisa, ukawa unajibu kwamba what you write sometimes watu waga wana overthink. Unajua kuna namna ambavyo unafaa kufikiria tu kikawaida alafu naweka kando, lakini watu wana overthink kabisa. Ulikuwa unahisi kabisa kwamba labda kuna namna ambavyo watu walikuwa wanakuwa na misconception na lyrics zako, especially zile ambazo ulikuwa unachukulia kama unaimba uchafu. Unajua kulikuwa na zile no nini, Bobby Mapesa walishakuwa na challenges kama hizo.
Yeah.
Na of course kuna vile ulikuwa unajaribu kumweka KENRAZY pia na mdrag kwa vitu kama hivyo. KENRAZY ako so vulgar, lakini sio vulgar ya moja kwa moja. Unaweza kuwa memba kitu cha kawaida tu, lakini unajua huko kwa akili zake ni za usiku, huyu ni mvulgar tu, lazima anamaanisha something else.
Vile umeiweka.
Kuna namna ambavyo ilishai kusumbua during those times ama hata saizi?
Mi sasa sijai kuwa na noma na hiyo at all. Yaani mimi naweza sema tu saa ingine nilikuwa naona wase wakidwell sana on hiyo Kenya ilikuwa na nini, wase walikuwa na overlook the craft we are doing. Ndio no wonder nilikuwa nasema sipendi venye hata wasanii wa hip hop wakikam kufanya hizi ngoma za type yetu wanafikirianga wanafaa kuja wa joke, wanafikiria si ufanya vitu rahisi.
Ehe.
Yaani si kwa ubaya, mtu anakuja anaanza kuimba ngoma tu fulani tu ya kawaida, yani sitaki kukosea watu juu pia walishaifanya washafanya. Lakini unaonanga ni kama wakikuja kujaribu kufanya ngoma za hizi zetu za club ama kapuka, wana feel ni kama waimbe tu kitu yoyote, while sisi si uko wa lyrical.
Ehe.
So mi kenye ilikuwa inaniuma tu ni mi kwa ngoma zangu ndaeka strategically line moja mbili ya kuprovoke ile tu ya kama unaona kwa tufanye tena pale mali nimesema KENRAZY kujia, najua hiyo ndio mademo wataenda nayo. So intentional hiyo tu ni moja, acha ishikilie hapa.
Ehe. Ehe.
Lakini throughout the entire song kuna ma punchline na manini. So kama hiyo ndo inanitengenezeanga do, lazima nitupe tupe mahali. Hata Refiga alikuwa anapenda kunienjoy, anasema Rezi hata ukimuita ngoma ya Commonwealth lazima atatafuta vile ataweka line moja ya unaona?
Yaani lazima atakurudisha somewhere huko huko kwenye mmemzoea.
Lazima nitafute.
So
So ni kitu tu mi haijai ni bother, but saa ingine ina overpower ingi craft yangu mpaka watu wanasahau kuangalia the lyricism yenye inaendelea kwa hizo song, wana focus on hiyo line. KENRAZY maze, yani kwa tichi hiyo ndo ilienda. Hiyo line moja ndo ilienda. So yani ni kitu ni blessing na pia ni kazi na we, but mi niko sawa.
Au sio? Nataka tusikize kwanza ile kitu kidogo tu. Of course umeizungumzia ile kitu.
Sikie hiyo verse 1 usikie.
Hiyo Vice One ndio nataka tuisikilize, alafu nikija baadaye pia kuna ngoma nyingine yafaa tuizungumzie. Unajua hatujafika kwa Betterman. Bado tuko huko nyuma, tuko sasa 2000 ngapi sasa hizi?
Sasa tuko 2000 hiyo ni tuko 2009 kama umecheza Hope.
Okay. So tunakuja mpaka 2023 I say. Ladies and gentlemen.
Ile kitu ni 2017 because it was from 2007 to 2017 ndio sangu celebrate.
Na una ile kitu part 2 pia.
Part 2 sasa niliita Kaya sasa.
Na ilikuwa kwa album ya Son of God.
Son of God.
Tutafika huko pia. Kulikuwa na continuation, kulikuwa na kuna connection pia ya part 2 ya ile kitu.
Yeah. Yeah.
Okay? I say tunazungumza mambo mengi sana. Yaani kama kila ngoma ina historia yake, sijui tutatoka huko saa ngapi. Ladies and gentlemen, KENRAZY huyu hapa.